Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunaanza na muktasari kama ilivyo kawaida.
Tutakwenda kazini, tutasaini, hatutafanya kazi tena, bali tutasaini tu.
Walimu waliopelekwa shule za msingi watishia kugoma kama hawatopewa posho zao.
Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yatoa hukumu ya rufaa ya Babu Seya.
Dhamana ni haki ya mshtakiwa kwenye makosa yale yote ambayo sheria inaruhusu mshtakiwa adhaminiwe.
Sakata la dhamana kugonga mwamba mahakamani, msajili wa mahakama ya rufaa atolea ufafanuzi. Karibu na tuanze na taarifa ya walimu 83 wa ziada waliokuwa wakifundisha masomo ya sanaa katika shule za sekondari na kuhamishwa shule za msingi wametishia kufanya mgomo baridi ikiwa mwajiri wao halmashauri ya wilaya ya Ileje huko mkoani Songwe hawatolipwa pesa zao za uhamisho, posho za kujikimu na nauli ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa mujibu wa walimu hao, imekuwa ni kawaida kwao kwenda ofisini kwa mwajiri na kupewa ahadi ya kulipwa pesa hizo, lakini kinyume na matarajio yao wanakutana na lugha zinazokatisha tamaa kuhusu malipo hayo. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Ni miezi miwili sasa imepita, walimu hawa wakipewa ahadi za njoo kesho. Jambo la kusikitisha ni kwamba hiyo kesho bado haijatimia na wao wanaendelea kuwa na matumaini hewa.
Tumefundisha karibu takriban miezi miwili sasa, kwa kuwa na imani tu na mwajiri wetu, kwa sababu ni mteule wa rais ambaye tunamwamini, amesema usimhamishe mwalimu bila kumlipa. Tukaamua tuendelee kufundisha tukiamini hawezi kumwangusha rais mwajiri wake, ataendelea atatulipa. Sasa tunaona tumeshtuka, tunaona hatulipi.
Kwanza ilitokea misunderstanding kule sekondari, tukaondolewa. Misunderstanding imekuwa dispute, tumegongana. Sasa hivi wengine watu hatusalimiani na wale walimu wa kule juu. Kwa hiyo ni kama uadui sasa.
Kitendo cha kuhamishwa na kutopewa pesa kimekuwa na tafsiri nyingine. Kubwa zaidi ni kutokuwa na imani na mwajiri wao.
Basi wangetupatia hata semina, lakini mpaka sasa hakuna semina wala hakuna hata tetesi za kusema kwamba sasa kuna semina ambayo mnaweza mkapewa kwa ajili ya kwenda kufundisha hawa watoto ambao tumepewa kwa sasa.
Huyu mwajiri hatuna imani naye kabisa. Binafsi sina imani naye, nadhani hata walimu wenzangu hawana imani naye. Yeye ni mwajiri wetu, lakini anatunyanyasa zaidi ya haya malipo. Hata kija mashuleni anatunyanyasa sana na kauli mbaya, hatuheshimu. Mimi nafikiri angezingatia heshima ya sisi wadogo na sisi tumheshimie kama mkubwa. Kwa mimi naungana na kwamba hatutafundisha mpaka tupewe hizo pesa.
Msimamo wao wa sasa ni kutofundisha licha ya kufika kwenye vituo vyao vya kazi kila siku. Na mgomo huu utaisha pale tu watakapolipwa stahiki zao.
Kuanzia sasa, kama hamna malipo bado na hakuna kauli nyingine bado, ni siasa nazoendelea nazo, mje kesho, mje kesho, au majina, au malipo yako hazina, tutakwenda kazini, tutasaini, hatutafanya kazi tena, bali tutasaini tu.
Tumemwandikia mkurugenzi afanye vitu viwili, ikiwezekana awarudishe walimu vituoni mwao, nikimaanisha shule sekondari ambazo wametoka. La imeshindikana, basi kama chama tutakwenda kushtaki ili haki yetu ipatikane mahakamani.
Nyuma yangu ni ofisi za mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Ileje. Jambo la kusikitisha, nimefika hapa na kukutana na kaimu mkurugenzi aliyefahamika kwa jina moja la Mchome, ambaye amekataa kata kata kuzungumzia sakata hili na kumtaka mwandishi wa habari aondoke, vinginevyo atamuitia jeshi la polisi ili kumtia nguvuni kwa madai ya kuingia eneo hili bila kibali. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.
Hivi karibuni Rais John Magufuli aliagiza kuwa hakuna mwalimu kuhama bila kukabidhiwa malipo ya uhamisho ili kuepusha malimbikizo ya madai ya walimu.
Usihame kabla hujalipwa pesa yote. Akikuhamisha bila kukulipa, akulipe hela kwanza. Akikupeleka hapo ndipo ukishapewa hela yako ndipo uhame. Hakuna atakayefukuzwa ambaye atakataa kuhama kwa sababu hajalipa posho yake.
Na akikuhamisha hajakulipa pesa yako na anataka kukuchukulia adhabu au nidhamu, nitaanza naye mimi yeye, kwa sababu ninazifahamu shida za walimu.
Naam, ndio mwendo huo wa taratibu, lakini tutafika. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi limesitisha udahili wa jumla ya vyuo 163 kati ya vyuo 556 walivyovifanyia uhakiki na kubaini dosari mbalimbali hadi pale mkutano mkuu wa baraza hilo utakapotoa uamuzi wa vyuo hivyo kuendelea na udahili au la. Baraza hilo limetoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam kufuatia kuanza kwa msimu wa udahili wa mwezi Machi na Aprili katika fani mbalimbali isipokuwa fani ya afya kwa vyuo vya serikali ili kutekeleza agizo la Wizara ya Afya linaloainisha kuwa udahili huo utafanyika mwezi Septemba. Mkurugenzi wa kitengo cha udahili cha NACTE Twaha Twaha amesema kuwa udahili unaendelea, lakini baadhi ya vyuo vimekuwa vikikiuka utaratibu na wa kudahili na kozi ambazo hazijasajiliwa.
Chuo hakitoruhusiwa na hakiruhusiwi kupokea wanafunzi yeyote ambaye hajahakikiwa na baraza, kwa maana ya NACTE. Ili kumhakikishia mwanafunzi kwamba amedairiwa kwenye chuo kinachotambuliwa na kozi anayosoma inatambuliwa, NACTE imeandaa mfumo unaoitwa Student Information Verification System. Huu mfumo wa Student Information Verification System ni mfumo unaopatikana kwenye website ya NACTE na unapatikana masaa 24. Mwanafunzi akiwa na simu yake ya kiganjani au kwenye laptop yake anaweza kuingia kwenye website ya NACTE na kuweza kuingiza jina lake, kuingiza namba yake ya form 4 ile, kuweza kuona kama yeye anatambuliwa na baraza.
Udahili huo umeanza mwezi Februari na utakamilika Machi 25 mwaka huu, isipokuwa tu katika vyuo vya afya binafsi wenyewe watakamilisha Aprili 10 mwaka huu.
Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yenye makao yake makuu jijini Arusha imekubali maombi matatu kati ya 8 yaliyowasilishwa na familia ya wanamuziki Nguza Viking maarufu kama Babu Seya na mwanaye Jonson Nguza maarufu kama Papii Kocha katika kesi iliyofunguliwa mahakamani hapo mwaka 2015. Akisoma hukumu ya kesi hiyo mbele ya jopo la majaji 7, Jaji Gerard Niyungeko amebainisha hoja zilizokubaliwa kuwa ni lile ombi la wanafamilia ya Nguza la kutaka kupimwa afya, ombi la kutaka kuachiwa huru pamoja na kutaka fidia kwa kufidiwa kwa gharama za kesi. Hata hivyo, mahakama hiyo katika maamuzi yake imeona mahakama ya Tanzania zilitenda haki kwa kiwango kikubwa kutokana na kwanza kupangua mashtaka 21 na kubaki na 4 pamoja na kuachia huru washtakiwa watatu kati ya 5. Ramadhani Mvungi anakuja na maelezo zaidi.
Hii ni kesi namba 6 ya mwaka 2015 ambayo ilifunguliwa hapa katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu jijini Arusha na wanafamilia ya Nguza Viking mwenyewe pamoja na mwanaye Jonson Nguza baada ya kuhukumiwa mwaka 2004 katika mahakama za Tanzania kwa kosa la kulawiti na kubaka watoto 10. Na hii ni kesi ambayo imekuwa ikivuta hisia mbalimbali za watu kutokana na namna ambavyo uendeshaji wake umeendelea hapa. Na katika maamuzi ya jaji ambaye aliyesoma hukumu ya kesi hii ambaye ni Gerard Niyungeko, baada ya kupitia hoja za pande zote mbili, yeye amesema upande wa serikali umekiuka baadhi ya haki za waleta maombi, ambapo mahakama hiyo imewataka waleta maombi kama watahitaji basi waainishe aina gani ya fidia ambazo wanazitaka na ziwasilishe ombi hilo katika kipindi cha siku 30, na baadaye serikali ikapewa siku 30 zingine za kujibu ombi hilo la fidia. Lakini jambo jingine ambalo limeelezwa katika mahakama hii ni kwamba Nguza Viking yeye aliomba mahakama ya Tanzania imruhusu kupimwa afya yake kutokana na maelezo yake kuwa hakuwa na uwezo wa nguvu za kiume, lakini hakupewa nafasi hiyo na mahakama za Tanzania. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo mahakama hii imelionelea kuliacha kulijadili ni suala la Babu Seya kuachiwa huru, ambalo ni miongoni mwa ombi ambalo alileta ndani ya mahakama hii. Na tutakumbuka kwamba mahakama ilipokea maombi haya mwaka 2015, lakini Babu Seya amepata msamaha wa rais na kutoka mwaka 2017. Kwa hivyo katika kipindi chote hiki tangu Tangu 2015 hadi 2017 Babu Seya na mwanaye waliokuwa gerezani walikuwa wakisubiri maamuzi ya mahakama hii, lakini mahakama inasema sasa inaachana kabisa na swala la kutoa hukumu ya kuachiwa huru, na hii ni kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alishatoa msamaha kwa wafungwa wale katika sherehe za uhuru Disemba 9 mwaka 2017. Kwa hivyo Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imeona haina sababu ya kujadili swala hili kwa sababu tayari lilishatolewa maamuzi. Kwa hivyo kubwa hapa ni kurejeshewa gharama za kesi ikiwa watapendezwa kuleta maombi haya na serikali kutakiwa kujibu ndani ya siku 30. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Kutokana na siku za hivi karibuni watu wengi kugonga mwamba kupata dhamana licha ya kwamba makosa yanayowakabili yanastahili kupata dhamana, msajili wa mahakama ya rufaa John Kahyoza amelazimika kutoa ufafanuzi unaosababisha mara kadhaa wengine kugonga mwamba. Msajili wa mahakama hiyo amesema kisheria hiyo ni haki ya kila ambaye anafikishwa mahakamani pale anapokidhi masharti ya dhamana. Kinyume na hapo ndio anapokuwa na sababu za kuzuiwa kwa dhamana kwa mshtakiwa.
Kwa dhamana ni haki ya mshtakiwa kwenye makosa yale yote ambayo sheria inaruhusu mshtakiwa adhaminiwe. Hiyo ndo haki. Na mshtakiwa anapofika mahakamani, mahakama ina jukumu la kumjulisha kwamba kosa lako linadhaminiwa na kutoa masharti ya dhamana kama hakuna pingamizi. Mshtakiwa akikidhi masharti ya dhamana, anatakiwa kupewa dhamana na anakuwa nje, anakuwa huru mpaka pale atakapo shauri yake itakapoamuliwa.
Ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere umekamilika kwa asilimia 70, huku serikali ikisema utakamilika kwa wakati mnamo Juni 2019, kwani fedha za kuendelea na mradi huo zipo. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo alipotembelea na kufanya ukaguzi, ambapo amekiri hakuna mkwamo wowote kwenye ujenzi huo ambao umetajwa kuwa wa tija na serikali na wananchi pia. Nurdin Selemani anakuja na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amefika katika jengo hili la tatu la abiria, kwa kimombo Terminal 3, na kuona shughuli za ujenzi zikiendelea kwa kasi ya kuridhisha. Akatembelea karibu kila eneo ambalo linaendelea na ujenzi na kisha akazungumza hatua ya ujenzi huo na kuainisha fedha za ujenzi bado zipo za kutosha.
Jambo hili sasa litatuletea tija sana nchini, na nimefarijika na nimeridhika na kazi nzuri inayoendelea, kwa sababu katika maeneo yote hatujapata eneo ambalo tumekwama. Uwezo wa kifedha tunao, na kwa mujibu wa taarifa ya msimamizi wetu mkuu, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, ambaye ndio amepewa jukumu la kusimamia ujenzi, uwezo wa kifedha tunao na serikali inaendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaeleza na kuhakikishia Watanzania kwamba uwezo wa kifedha sasa ni mkubwa na tunao.
Kama hiyo haitoshi, Waziri Mkuu Majaliwa amesema zoezi hili linakwenda pamoja na upanuzi wa viwanja vya ndege katika mikoa mbalimbali ili kuweza kuunganisha juhudi zinazofanyika.
Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona haya yote yaunganishwe, kununua ndege zetu ndani, lakini pia tuwe na uwanja mkubwa ambao pia utapokea ndege nyingi zaidi. Kwa hiyo sehemu ya usafiri wa anga tumejiimarisha, na hili sasa linaunganisha na kazi zinazoendelea mikoani. Tunajenga eneo, tunapanua uwanja wa ndege wa Mwanza, lakini pia na jengo la abiria na jengo la kuongozea ndege, lakini pia tunapanua uwanja wa Kia, tunapanua pia uwanja wa Songwe kule Mbeya, na tunajenga viwanja vidogodogo ikiwemo na makao makuu ya nchi Dodoma, na viwanja vyote ambavyo sasa nchini vipo Kigoma, Musoma, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Tanga, ni viwanja ambavyo sasa vinaimarishwa ili sasa kuleta muunganisho wa abiria wote wanaosafiri na kuingia hapa Dar es Salaam na kwenda kwenye viwanja vingine.
Ujenzi wa uwanja wa ndege huo ukikamilika, utakuwa na uwezo wa kupokea ndege 24 kwa wakati mmoja na kwa moja viwanja vya ndege bora katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara.
Naam, bado ungali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Serikali ya Kuwait yaahidi kusaidia ujenzi wa barabara mkoani Dodoma.
Na dunia yaadhimisha siku ya hali ya hewa, wananchi wakitakiwa kufuata miongozo ya utabiri.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Serikali ya Kuwait imeahidi kuipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mzunguko kuingia katikati ya mji wa Dodoma pamoja na mradi wa barabara ya Morogoro hadi Dodoma. Balozi wa Kuwait hapa nchini Jazim Ibrahim Al-Najim ametoa ahadi hiyo alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango mjini Dodoma. Dr. Mpango kwa upande wake ameeleza namna ambavyo serikali ya Kuwait imekuwa ikisaidia miradi mbalimbali ikiwemo barabara hapa nchini.
Mwaka jana tulitiliana saini mkataba wa kujenga kipande cha barabara Chaya Nyahua ambacho kinachelewesha sana usafiri kwenda mikoa ya magharibi, Tabora, Kigoma, na sasa kinajengwa kwa fedha za Kuwait Fund. Na leo tumefanya mazungumzo ili tuweze kupata tena fedha za Kuwait Fund kwa ajili ya kujenga barabara za mkato kuingia katika makao makuu ya Dodoma, zinaitwa ring roads. Lakini pia tumezungumzia uwezekano wa Kuwait kutusaidia kujenga barabara ya kutoka Morogoro kuja hapa makao makuu Dodoma.
Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango. Serikali ya Japan imetoa msaada wa shilingi milioni 991 kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Msaada huo umejielekeza katika ujenzi wa miradi mitano ambapo miradi minne inahusu sekta ya elimu na mmoja sekta ya biashara. Wanufaika wa miradi hiyo ni shule zilizopo wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Miradi inayotarajiwa kujengwa ni mradi wa ugavi wa maji katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma ambao utagharimu shilingi milioni 240, upanuzi wa soko la samaki wilayani Buchosa kwa shilingi milioni 224, ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wilaya ya Moshi kwa shilingi milioni 173, ujenzi wa shule ya msingi Kigoma kwa shilingi milioni 219, pamoja na ujenzi wa mabweni ya wanafunzi katika wilaya ya Rungwe kwa shilingi milioni 135. Mara baada ya kuingia makubaliano hayo, balozi wa Japani Masaru Yoshida amesema serikali ya Japani inaamini mradi hiyo itakamilika kwa wakati.
Nina imani kuwa chini ya uongozi wenu imara, miradi hii itakamilika ndani ya muda iliyopangwa bila ya kutokea matatizo yoyote, na itatunzwa vyema ili inufaisha na vizazi vingine vijavyo.
Hawa ni viongozi waliofika kwa ajili ya shughuli ya utiaji saini makubaliano hayo kupokea msaada.
Katika miradi minne ambayo imeidhinishwa leo na mikataba yake imesainiwa, yote yako kwenye elimu na moja ndio iko katika soko ambalo ni eneo la biashara. Kwa hivyo hii inaonyesha namna ambavyo msisitizo uko katika kuboresha elimu ambayo kwa kiasi kikubwa tuna changamoto.
Tungependa kuona sekta binafsi ya Japan inashiriki zaidi katika shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu kwa sababu ya kuimarisha umoja kupitia biashara na kupitia uwekezaji, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo tutaendelea kuomba madarasa, kuomba maji na kadhalika. Lazima ifikie wakati pia na sisi tuweze kusimama wenyewe.
Karibu 80% ya eneo la halmashauri ya wilaya ya Buchosa ni ziwa. Kwa hiyo fursa kubwa ya wananchi kiuchumi inatokana na rasilimali ya ziwa.
Utekelezaji wa miradi hiyo iliyopatiwa msaada wa fedha hizo kutoka serikali ya Japani unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ulingo wa wanawake umebaini kuwapo kwa mfumo dume katika ngazi za uongozi nchini, tatizo ambalo limeingia hadi kwenye vyama vya siasa na kufanya wanawake kuwa wasaidizi na sio viongozi kama wanaume Kutokana na hilo, ulingo huo umewakutanisha viongozi mbalimbali wa siasa jijini Dar es Salaam kujadili sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 na kukumbushana umuhimu wa wanawake katika uongozi, ambapo mwenyekiti wake amesema bado kuna tatizo kubwa la mfumo dume, jambo ambalo linatakiwa kuangaliwa upya. Mwenyekiti huyo wa ulingo pia ametumia fursa hiyo kuomba viongozi wa siasa kuamini kuwa wanawake ndio wanaosaidia kuvifikisha vyama hivyo mahala vilipo. Mkutano huo ambao umehudhuriwa na wadau mbalimbali wameelezea umuhimu wa wanawake katika jamii kwa ujumla wake.
Pamoja na kwamba wanawake wamekuwa kwenye mabaraza, haya mabaraza ni halali yetu, lakini tunataka wanawake waingie kwenye chombo cha maamuzi ambacho ni kamati kuu. Mimi ninaamini kabisa tumekuwa na mifano, kama kweli kuna wanawake wengi kwenye kamati kuu, imekuwa rahisi sana kuhamasisha wanawake, na hata inapotokea wanawake wanagombea nafasi mbalimbali, tunajua kwamba kamati kuu za vyama ndizo ambazo zinapendekeza na kuthibitisha majina. Kwenye nafasi za uteuzi bado asilimia ni chache. Kwa mfano ukija kwenye wakuu wa mikoa, tuna mikoa 26 Tanzania bara, lakini katika hiyo mikoa 26 ninaamini tuna wanawake wanne au watano. Lakini ukija hata kwenye baraza la mawaziri bado wanawake ni wachache.
Pia tutajenga makubaliano kwenye kikao hiki, makubaliano ya pamoja, jinsi nyinyi kama viongozi wanasiasa ambavyo mtaweza kushiriki katika mchakato huu. Maanake mchakato huu ni wetu sisi sote.
Tumeona namna ambavyo mwanamke amekuwa ni kiongozi katika ngazi ya familia, anatunza familia. Tumeona namna ambavyo wawakilishi katika bunge wanawake ambavyo wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama ule usemo unaosema kwamba ukimwezesha mwanamke tayari utakuwa umepata kiongozi ambao ni hodari ambaye atasaidia taifa kweli kweli.
Serikali imeruhusu kuanza kutumika kwa barabara ya Tabora Chaya iliyokuwa imefungwa kwa siku mbili zilizopita kufuatia kuharibiwa na mvua na hivyo kusababisha magari ya mizigo na abiria kukwama eneo la Nyampindi wilayani Uyui. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Ni muda wa siku mbili tu baada ya TANROADS kufunga barabara hii na kusababisha magari yanayotoka Tabora kwenda Manyoni kufanya mzunguko mkubwa wa zaidi ya kilomita 220. Naibu Waziri Elias Kwandikwa anatembelea eneo hili la Nyampindi na kujionea hali halisi, lakini anapata matumaini makubwa baada ya kumkuta mkandarasi kampuni ya Chiko akiendelea na shughuli ya ukarabati wa eneo korofi.
Kwa pamoja na kuwa juhudi kubwa zimefanyika hapa, sasa gari zinapita, lakini watumiaji wa vyombo hivi wakibeba abiria na wa mizigo lazima wawe makini sana, lazima kwa muda wote wachukue tahadhari, kwa sababu baada ya mvua barabara bado haijakuwa stable sana, pamoja na kuwa tunaweza kupita. Kwa hiyo niwaombe sana wapite kwa tahadhari, na wenzetu wanaendelea kufanya marekebisho.
Tukiona kuna hali hatarishi, tutasema watu wazunguke sehemu ambayo ni salama zaidi, lakini kwa sababu hii njia tumeshamkabidhi mkandarasi, basi ataendelea kufanya kazi ambazo zinajitokeza za dharura ili barabara iweze kuendelea kupitika.
Hatua hii ya serikali kuruhusu kupita magari ya mizigo na abiria katika eneo hili, wananchi wanaona kuwa ni nafuu kwao kutokana na adha kubwa walioipata wakati barabara hii ilipofungwa.
Kwa kweli niko Tabora nasubiri barabara itengemae, lakini kwa sasa hivi inaonekana imetengemaa, magari yamepita, nimeshuhudia yamepita. Kwa kweli tunawashukuru serikali imesimamia vizuri na mpaka sasa hivi kwa kweli inapitika.
Sasa hivi watu wachia angalau tupate usafiri wa kujiokoa na sisi huku ambao tuko vijijini, sababu ikijifunga barabara hakuna basi inayopita wala gari ndogo inayopita. Inatokea hata kama mna mgonjwa hospitali, hata ambulance hutaipata kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Aidha, naibu waziri hakusita kuelezea masikitiko yake kwa barabara ya Tabora Chaya ambayo imekamilika ujenzi wake kwa kiwango cha lami, lakini baadhi ya wananchi wanadai wamekosa uzalendo na kuanza kuiba alama za barabarani.
Na niwaonye sana wale watu ambao wanang'oa hizi alama na wale ambao wanazinunua hizi alama, kwa sababu wapo watu ambao wanazitumia hizi alama naamini. Sasa tutafanya utaratibu ili tuweze kuwapata hao watu. Na nyinyi ndugu zangu niwaombe, kama mnaweza mkawa mkajua kuna mtu anahusika na kuzinunua hizi alama au kuzipokea kwa namna yoyote, tuambieni, tutachukua hatua. Na sisi tutawapa zawadi pia.
Kwa kutambua umuhimu mkubwa wa barabara hii, serikali imeingia mkataba na kampuni ya Chiko kujenga barabara ya Chaya Nyahua kilomita 85 kwa kiwango cha lami kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 117. Hatua hii itakuwa imetimiza lengo la serikali la ujenzi wa barabara za lami kutoka wilayani Urambo hadi jijini Dar es Salaam. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Hivi leo ni siku ya hali ya hewa duniani. Hapa nchini wananchi wamekumbushwa kuzingatia maelekezo na miongozo ya watabiri wa hali ya hewa ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza dhidi yao pale ambapo kuna kuwa na kipindi cha mvua. Estabela Malisa na taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa katika maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani, ambapo pamoja na kuwakumbusha wananchi, pia amesema serikali inaendelea na mikakati ya kuiwezesha mamlaka ya hali ya hewa ili iendelee kutoa taarifa sahihi zitakazowasaidia wananchi kuchukua tahadhari.
Vinginevyo tutapata hasara, tutapoteza mambo mengi na tutapata shida nyingi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ya hali ya hewa hapa nchini amesema wajibu wao kama mamlaka hiyo ni kutoa taarifa, hivyo wataendelea kufanya hivyo kwa maslahi ya wananchi.
Lakini pia tuna ushirikiano na taasisi zingine ikiwepo ni kitengo cha maafa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Huko Kigoma, kaimu mkuu wa chuo cha hali ya hewa taifa ameiomba serikali kuboresha mazingira ya chuo hicho.
Chuo chetu kipo kimoja tu kwa nchi yetu ya Tanzania na viko viwili tu kwa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwanafunzi wa kutoka nje ya nchi yetu angefarijika zaidi angekuta mazingira haya ya mabweni yanayotegemea kujengwa karibu na chuo yawepo tayari. Vitabu tunavyo, ingawa vingine vimepitwa na wakati kidogo.
Ni katika mto wa maeneo ya Tandale kwa Tumbo hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya hali ya hewa duniani, na imeelezwa basi katika moja ya kusababisha mafuriko hapa nchini ni uchafu wa mitaro, yani kwamba mitaro kuwa na uchafu mwingi, ambapo sasa kwa siku ya leo mamlaka ya hali ya hewa nchini wameweza kujitokeza katika mto huu na kufanya usafi ili kuweza kujikinga na kujiweka tayari.
Kwa hivyo tunaposema tahadhari, kuna zile ambazo zinazosababishwa na hali ya hewa ya muda mfupi kama vile mafuriko kutokana na mvua kubwa, lakini kuna ile tahadhari ambayo inatokea na kipindi cha muda mrefu, kwa mfano ukame.
Ni kuendelea kuwahamasisha kutunza mazingira, kwa sababu inapotokea mafuriko basi wao wenyewe wanaathirika.
Ni juzi tu tulikuwa tunazungumza na mkuu wa wilaya kuhusiana na hili, ana mpango wa kutuletea greda, yani excavator, lakini tunasema kabla ya hiyo tunahitaji vitu loko kama hivi, maberega, mafoko.
Stabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, karibu tena na bado ungali nasi katika Azam News. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema wanawake wanaweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha wanakabiliana na mrundikano wa kesi kwenye mahakama hapa nchini. Jaji Profesa Juma ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa siku moja uliofanyika Bagamoyo na kuwaleta pamoja majaji wa rufani ili kufanya tathmini za kazi kwa mwaka 2017. Mariam Songoro anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amekiri kuwepo kwa changamoto kubwa kwenye mahakama. Hapa anaelezea.
Changamoto kubwa hasa ni mashauri kuongezeka, lakini idadi ya majaji wa rufani kubaki ile ile. Kwa hiyo hilo ni changamoto ambalo liko nje ya uwezo wetu, na ili tuweze kumaliza mlundikano uliopo, pengine majopo yaliyopo yaongezeke na tuwe na majaji wengi zaidi wa mahakama ya rufani kuliko idadi iliyopo.
Mheshimiwa Stella Mugasha ni jaji wa mahakama ya rufani. Ili waweze kufanikiwa kupunguza kurundikana kwa kesi, amewaomba wanasheria wa kujitegemea kutoa ushirikiano na kufanya kazi.
Nao wajipange ipasavyo ili kuweza kuhudhuria mahakamani, kuendesha rufaa ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja.
Ni mkutano wa mwaka unaofanyika kila mwaka. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ameendesha kikao hichi cha tathmini. Lengo lao kuu ni kuhakikisha wanatathmini kazi zilizofanyika mwaka 2017. 2018 ni kuweza kujiwekea mikakati jinsi gani watakavyoweza kufanya. Nikiripoti kutoka Bagamoyo, Mariam Songoro wa Azam News.
Magereza nchini Uganda imeingia kwenye historia baada ya wafungwa wake watatu Ambao walipewa adhabu ya kifo na kisha kukata rufaa kuhitimu shahada za sheria. Kasim Kayira amehudhuria mahafali hayo akiangalia umuhimu wa kuongeza elimu kwa wale walioko magerezani.
Msafara unaoshindikiza wahitimu Pascal, Susan na Moses. Katikati ya wafungwa karibu 8,000 walio ndani ya Luzira wanapokea shahada zao katika sheria.
Susan Kigula, Moses Ekwam.
Pascal Kakuru anangojea kuachiliwa mwaka 2019, miaka 14 tangu kufungwa. Alikuwa amekatiwa kifo ila haikumkataza kusoma ndani ya kuta za gereza.
Fasi ya gereza mama, mahali tunapoishi kuna wafunga mengi, hakuna nafasi nzuri ya kusoma. Ukitazama gereza, gereza hakujenga kama shule. Kila kitu katika gereza ni ya kupanga tu, kwa maana katika gereza kuna mpangilio mingi, kuna vitu mingi ya kufanya. Makati kidogo yapate ndio ya kusoma kidogo tu, tena tokea na wewe uchukua kuna mpangilio, uchukua kuna msimamo, na uwezi kukosa kupata muda ya kusoma vitabu vyako. Kwa maana watu wanajazana katika ma wards, katika ma cells, wengine wanataka weke taa, wengine wasema toa taa, lakini unashughulika kama mwanadamu unayo mpango yako, alafu na unasoma.
Susan Kigula alihukumiwa kifo akiwa na miaka 21 mwaka wa 2000 alipopatwa na hatia ya kumuua mumewe. Lakini kujulikana kwa Susan sana ilikuwa mwaka 2009 pale alipoongoza kundi la wafungwa 417 wakipeleka kesi mahakamani kupinga sheria ya hukumu ya kifo kama adhabu ya juu, yani mandatory death sentence. Kufanikiwa kwao kulileta kuondolewa kwa adhabu hiyo. Sasa kuhitimu shahada ya sheria kunampa fursa ya kubadilisha anavyosema ni dhulma kwa wengi. Moses Ekwam alikuwa mwanajeshi na alikatiwa kifungo cha miaka 5 baada ya kupiga rufaa adhabu ya kifo. Mahakama iliamuru aachiliwe na akarudishwa ndani ya jeshi na hivi ni mwendesha mashtaka wa jeshi.
Somo ambayo nimepata hapa niko kufanyisa kwa kiwanjani nje pale kusaidia wenzangu wenye wako kwa shida kama hii.
Uganda sasa inashika nafasi ya kwanza barani Afrika katika mafunzo ya kurekebisha tabia za wafungwa na nafasi ya 14 duniani. Elimu rasmi ndani ya magereza ilianzishwa mwaka 2002 na kufikia kiwango cha shahada ilikuwa mwaka 2014. Kati ya wafungwa wote 520,000, karibu 12,000 wako shuleni, 159 sasa wakiwa wako chuo kikuu. Baada ya miaka kadhaa sasa mwaka 2019 atakuwa anaondoka jela, lakini safari yake ya kutoka nje tayari imeanzia ndani ya jela kwa shahada hii aliyoipata. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa ndani ya jela kali kabisa ya Luzira Maximum Prison nchini Uganda.
Bado nimeona mambo
Maana yake inatia hamasa kidogo. Wale wote familia zao hazipo pale, wamezungukwa na wafungwa wenzao na bado wako jela, lakini angalau huyu mmoja mwakani sasa anatoka akiwa na shahada yake mkononi.
na maisha mapya,
Na mambo ya jela sasa unasoma, unawasha taa na kwambia mambo zima, unajua jela hakuna mambo ya unachokitaka wewe kiwe.
changamoto.
Yeah.
Dunia inaadhimisha siku ya kifua kikuu kesho, huku serikali ikiweka mikakati ya kuhakikisha wanafunzi wote wanaojiunga na shule za bweni wakitakiwa kupima ili kubaini kama wanaougua ugonjwa huo ama la. Mkakati huu unakuja kutokana na ongezeko la wagonjwa wengi wao wakiwa wanafunzi kipindi hiki visiwani Zanzibar ikipania kuhakikisha inazuia ongezeko la maambukizi mapya. Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema bado hali ya maambukizi inaendelea kuleta hofu na ndio maana kumekuwa na juhudi za kudhibiti maambukizi mapya.
Katika mwaka 2017 wagonjwa 948 waligundulika na maradhi haya, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 225 kutoka wagonjwa 723 mwaka 2016. Umeona ongezeko, population yetu sisi ya 1.2 1.5 million people, watu milioni 1.500, ukiwa na ongezeko la watu 200, na hiyo ni idadi kubwa sana, ni alarming. Lazima tujikae kitako, tujiulize Wazanzibari tuna tatizo gani? Kwa sababu sisi kwanza vituo vya afya tumeviongoza kwa wingi, zile huduma za afya za kumfikia mgonjwa sasa hivi rekodi yetu katika ulimwengu ni vizuri sana, tuko vizuri. Lakini tatu, tumeongeza sana huduma za ushauri kila pahala. Tuna swala la ukimwi vile vile tumeongeza, na sometime utaona mbele ya statement yangu kuna relationship ya hili na nakutana pahala pengine. Zote hizo ni huduma ambazo tunazitoa, lakini bado watu wetu hawafiki katika vituo wanapoona zile early warning.
Hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo mkoani Dodoma inakuwa hospitali ya pili nchini kuanza kutoa huduma ya upandikizaji wa figo, ambapo mtu mmoja amekwisha pata huduma hiyo. Upandikizaji huo wa figo unafanywa na madaktari bingwa wa hapa nchini wakishirikiana na wenzao kutoka Japan, huku uongozi wa hospitali hiyo ukiahidi zoezi hilo litakuwa endelevu.
Kuna wananchi wengine ambao walikuwa hawezi wakapata hiyo nafasi au fursa ya kuweza kufika wizarani na kupelekwa nje kwa matibabu kwa sababu ya changamoto za kifedha. Lakini kwa kuanzisha huduma hizi hapa nchini, hususan hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, itatoa fursa sasa kwa wananchi wengi wenye matatizo kama haya kuweza kupata huduma hapa hapa nchini, lakini pia kuipunguzia serikali pesa nyingi ambazo ilikuwa ikizitumia katika kupeleka hawa wananchi kutibiwa nje.
Inakadiriwa gharama ya matibabu inakuwa kuanzia milioni 77 mpaka milioni 80, ambayo ni gharama kubwa sana kwa mtu yoyote. Kwa hiyo saa nyingine unashindwa kuokoa maisha ya mtu, basi unakufa kwa sababu umeshindwa kufanikisha. Hata hivyo, gharama za kufanya zoezi kama hilo nchini Tanzania na hasa hapa Benjamin Mkapa Hospital inakadiriwa kufikia milioni 22. Kwa maana nyingine, ugonjwa huu ukishaupata inatakiwa uwe na pesa nyingi ili uweze kuokoa maisha yako. Nitoe wito kwa watu wote tuliopo hapa, lakini pia kwa Watanzania watakaotutizama na kutusikiliza kwamba pale ambapo inawezekana wajiunge na mifuko ya jamii kama NHIF na mifuko mingine inayotoa huduma kama hizo, kwa sababu wao watakuwa msaada mkubwa sana katika kupata huduma ya namna hii.
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema serikali yake inaendelea kuchukua kila tahadhari dhidi ya vitendo vya kigaidi nchini humo, ikiwemo kuwalinda wanafunzi wawapo shuleni kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakikumbwa na matukio ya kutekwa na kundi la Boko Haram. Rais Buhari ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na zaidi ya wasichana 100 ambao waliachiwa huru Jumatano hii na kundi la Boko Haram lililokuwa limewateka mwezi uliopita katika mji wa Dapchi. Amesema pamoja na juhudi zinazochukuliwa na serikali yake, lakini uungwaji mkono wa wananchi unahitajika wakati huu ambapo vyombo vya dola vinaendelea kuchukua hatua za makusudi kwenye shule zote ambazo zipo katika maeneo yanayolengwa na Boko Haram. Rais Buhari ametumia fursa hii kuwaondoa hofu wakazi wa Chibok, akiwataka wasikate tamaa, akisema serikali yake inaendelea na mipango ya kuwarejesha wasichana waliosalia mikononi mwa Boko Haram na kwamba hilo linatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Jumatano ya juma hili kundi la Boko Haram liliwaachia huru wanafunzi wasichana 105 kati ya 111 waliowateka katika mji wa Dapchi, ambapo msichana mmoja bado wanamshikilia ikielezwa kuwa amekataa kusilimu kuwa Muislamu, huku wengine watano wakihofiwa kufariki dunia.
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amewataka wanaotembeza watalii kuacha tabia ya kupotosha watalii kwa kutoa historia isiyo ya ukweli ya mji mkongwe wa Zanzibar. Akizungumza na wadau mbalimbali wa utalii mjini Unguja, Thabit Kombo amesema watu hao wamekuwa wakipotosha watalii kwa kuwaeleza historia isiyo ya kweli, hali inayoleta mkanganyiko kwa watalii wanaotaka kujua historia halisi ya mji huo. Naima Haji anatueleza zaidi.
Zanzibar ni miongoni mwa visiwa vyenye historia nzuri na ya kuvutia. Uwepo wa majengo mbalimbali ya kale ambayo yanaupa thamani mji wa Zanzibar umeweza kutoa fursa za ajira kwa watu mbalimbali, lakini miongoni mwao fursa hiyo wanaitumia vibaya kwa kuichafua historia ya mji mkongwe.
Upotoshaji wa historia ambao unasikitisha sana, na matua guide ambao hawana historia halisi wanabuni na kutunga. Mheshimiwa Abdallah Mwinyi, hili unayo tusaidie sana kupata historia halisi ya majengo haya. Upotoshaji mkubwa unafanyika wa taarifa hii. Sasa hilo si jukumu letu sisi peke yetu serikali, ni sote kwa pamoja.
Wadau wa sekta ya utalii wanauelezea mji huo na namna gani wataweza kuulinda.
Watalii wote wanaokuja Zanzibar, wanaokuja kutembea hapa mjini lazima wafike, kwa sababu mambo yote historically yamo ndani ya mji mkongwe.
Wakati umefika sasa hivi tupeleke kama syllabus kwenye shule, tuwafundishe watoto wafahamu, ili wajue urithi wetu kama wenzetu walivyofanya. Ukienda Uingereza utakuta kiti mpaka alichokalia Sir Winston Churchill alipokuwa anasoma kipo.
Sisi tunachotaka history iwe ya perfect, mgeni anapoelezewa aelewe vizuri, ajue kweli nimekwenda Zanzibar nimepata history hii na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Uwepo wa mji mkongwe ndani ya visiwa vya Zanzibar kunaipa haiba ya upekee kutokana na mji huu kutambulika kuwa ni urithi wa dunia, lakini hali hii inatoweka siku hadi siku kutokana na watu wake, historia yake kutoifuatilia kiundani. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Unguja hiyo. Ina maeneo yake yanatia raha kidogo. Kuanzia kutoka bandarini tu ukifika maeneo yale ya Mji Mkongwe hasa. Pazuri, panapendeza. Ni mji hasa wa kihistoria.
Na ndio maana anasisitizwa kwamba awepo mtu ambaye ana uelewa wa kutosha kuhusiana na historia sahihi ya eneo husika.
Kuna tour guide ama watembezaji wengine wa wageni, ukimwona umri wake tu mwenyewe unapata mashaka kama kweli anafahamu hayo maeneo sawa sawa.
Anachokuambia ni kweli.
Tupate muhtasari wa habari kama ilivyokuwa pale awali.
Tutakwenda kazini, tutasaini, hatutafanya kazi tena, bali tutasaini tu.
Walimu waliopelekwa shule za msingi wasitishia kugoma kama hawatopewa posho zao.
Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yatoa hukumu ya rufaa ya Babu Seya.
Dhamana ni haki ya mshtakiwa kwenye makosa yale yote ambayo sheria inaruhusu mshtakiwa adhaminiwe.
Sakata la dhamana kugonga mwamba mahakamani, msajili wa mahakama ya rufaa atolea ufafanuzi. Na ndio tumefika mwisho wa taarifa yetu hii ya habari, na punde tu sasa utakuwa naye Hashim Ibwe kwa habari za michezo. Mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa, mimi ni Baruan Muhuza, tukutakie usiku mwema.